Ali, Ali, nimekuambia hiyo kazi ya bodaboda sasa basi, kama unaona hatutaweza kumudu maisha, ukiacha, tafadhali nipe mtaji nipike vitumbua. Siko tayari kuwa mjane au kukuona umekuwa mlemavu, sasa basi bwana. Anifa aliongea huku machozi yalikuwa yakimtoka baada ya mimi kurudi nyumbani na kidonda kikubwa mguuni. Habari msikilizaji, karibu tena Mansabuna Simulizi. Natumaini uko poa kabisa. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu, tumekutana tena hapa kusikiliza sehemu ya 9 na ya mwisho ya simulizi hii nzuri. Kwa sapoti yako, usisahau kunitunuku kwa chochote. Kama si kusubscribe, japo like, comment na ushare na wengine wasikie simulizi hii. Tunaendelea pale tulipoishia. Ali bodaboda sasa ni mwanafamilia na amepata mke bora. Anasema kwamba mke bora au mume bora hutoka kwa Mwenyezi Mungu, haijalishi anakutana naye wapi. Yeye amebahatika na maisha yake yanaendelea. Mke wangu Anifa alikuwa ananipa huduma ya kwanza huku analia na tumbo lake kubwa la mapacha. Nilipata ajali nikiwa kwenye mizunguko yangu. Ajali hizi hutokea, ila tokea nimeoa nimekuwa makini zaidi. Lakini kama ujuavyo barabarani, kama hujasababisha ajali au kusababishiwa. Yote kwa yote bado niko hai na mshukuru Mungu. Ah, pole mume wangu. Asante mke wangu. Nisamee kwa kukusumbua. Ah, hata unisumbui. No, mama, mimi nakusumbua. Ah, unisumbui bwana, usijali. Niliuguza kidonda takriban wiki nzima. Sio kwamba nilikuwa siwezi kuendesha kabisa, muda mwingine nilikuwa namtoroka Anifa najifanya niko workshop, kumbe nimepeleka abiria amenipigia zile sehemu safari fupi fupi. Si unajua mwanamume ni kupambana, ukizingatia mrembo wangu ni mjamzito. Kliniki yetu ya mwezi wa 6 tuliambiwa ana watoto mapacha. Ilinibidi kufanya maandalizi makubwa sana. Mume wangu, nikwambie kitu. Anifa aliniambia siku moja usiku akiwa amejilaza kwenye miguu yangu tukiwa kwenye kochi sebuleni huku anatafuna tafuna ubuyu. Mimi naona hii workshop yako haifanyi vizuri kwa sababu wewe hauzingatii, nina wasiwasi mwenzio anakupiga. Hebu fungua macho kidogo uiangalie. Mimi siipendi kabisa hii kazi ya bodaboda mume wangu. Ndiyo imetukutanisha mimi na wewe, lakini tayari Mungu ameshakupa akili ya kufanya kitu kingine. Hebu amka kidogo. Nilitafakari maneno ya mke wangu, nikaanza kufuatilia mapato ya pale, maana mimi nilikuwa nachukua 30,000 tu kwa siku, na siku nyingine naambiwa kazi haikupatikana. Anifa aliniambia alikuwa anafuatilia kwa siri sana, kila siku kaka Ismaili ni zaidi ya 100,000 anapata. Hatimaye nilichukua maamuzi magumu, niliacha kubeba abiria ingawa sikuuza pikipiki yangu. Kaka Ismaili alianza kuonyesha chuki baada ya kuona nimeamua kuacha kazi na kujiunga naye rasmi. Nilishangaa sana. Ilikuwa ndio ndoto yake siku moja tuwe pamoja. Siku ya siku aliacha kazi tena, aliondoka bila kuaga, hakurudi tena. Nilibaki na vijana wale ambao walikuja kama wanafunzi ambao aliwaleta yeye, lakini walibaki, tulielewana, waliendelea na kazi. Nilikubali kuwa mwanafunzi wao. Nashukuru Mungu, walikuwa wema kwangu, walinifundisha mambo mengi. Mimi nilijiongeza nje ya ujira wa kazi, pia niliwapa posho ya kunifundisha. Maisha yaliendelea kwa kasi sana. Mke wangu Anifa, Mungu alimjalia, alijifungua salama kabisa watoto mapacha. Mama yangu alifurahi sana. Dada zangu, mama mkuu pamoja na bibi Anifa wa Morogoro, wote walitupongeza sana. Nilianza kuona matunda ya ile gereji yangu, matokeo yake yalikuwa mazuri. Nilikuwa na akiba ya kutosha benki. Baada ya kama miaka miwili hivi, mke wangu alinishauri nikiweza nimjengee mama nyumba sehemu nyingine na lile eneo liwe eneo la kazi. Nilipomweleza mama yangu wazo hili alifurahi sana, alizidi kumpenda mke wangu. Tulikaa pamoja kama familia, tulikubaliana kuchukua mkopo kidogo benki kupitia kivuli cha nyumba hii ya mama ili jambo letu lifanyike kwa wakati. Kweli bwana, Mungu mwema, tulipata kiwanja eneo jingine, nikamjengea mama yangu nyumba bora kuliko ile, na sisi sote tulihamia huko. Hapa tukaweka kama ofisi.
Watu walinishauri kujiunga kwenye magrupu ya watu ambao ni wazoefu katika kazi hizi. Ally Bodaboda Workshop kwa sasa, huwezi amini, ni moja kati ya gereji zenye sifa ya kutibu aina zote za vyombo vya moto hapa mjini. Pia kwa ushauri wa wadau mbalimbali ambao nimekuwa nikifanya nao kazi tokea nikiwa Ally Bodaboda, kwa sasa ninao magari kadhaa ya kazi kama daladala na kirikuu za mizigo na guta. Muda mwingine vijana wakinizingua naingia mwenyewe barabarani. Pia nimejaliwa kumsapoti mke wangu, sasa ni mwanamke mbunifu, mwanamitindo chipukizi hapa mjini, anabuni na kushona nguo za aina zote mbalimbali za maharusi na kadhalika. Chapa yake, yani brand, inajulikana kama Anisetli. Mimi Ally Bodaboda ni kati ya matajiri wadogo hapa jijini kwa sasa. Tumeanza pia kujenga mjengo wetu mzuri, sio wa kifahari sana, ila hatuna magari ya kifahari. Mke wangu amejiongeza kutoka kwenye biashara yake ya kushona, ana bajaji yake ndio anaitumia kama usafiri wake wa hapa na pale kwenye shughuli zake au za watoto, na pia ni kiongeza uchumi chake. Tumewekeza pia kwenye ardhi, huenda baadaye tukaporomosha nyumba za kupangisha inshallah. Changamoto zipo msikilizaji, utafutaji unahitaji imani, ujasiri, uaminifu na nidhamu ya fedha. Imani ni kufuata misingi ya jinsi Mungu anavyotaka, usidhulumu, usiibe. Ujasiri ni pale unapoamua pengine kukopa kwenye taasisi za benki. Hapa yataka moyo, maana unaweka dhamana kilichokamilika, unachoenda kufanya hujui kama kitakamilika. Uaminifu ni pale unajali mikataba na makubaliano unayoingia na watu kama vile marejesho ya benki na taasisi za fedha. Nidhamu ni matumizi ya mali na pesa ulizonazo yasizidi kipato chako. Mimi na mke wangu mrembo hatuishi kama malaika. Ana wivu na mimi na mimi ndio nina wivu usipime. Tunagombana, tunapatana, samahani, pole, asante zimetawala midomoni mwetu. Mimi na mke wangu Anifa tunapendana sana. Watoto wetu mapacha wa kiume Kaim na Karim wametimiza miaka 4, na nzao ya pili tuna binti mrembo kama mama yake Kaira, ana mwaka mmoja sasa. Na nina wasiwasi wiki hii kuna surprise yangu ya ujauzito wa 3. Haya jamani, Ally Bodaboda na mkewe Shombe wa Kiarabu maisha wameyapatia. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 9 na ya mwisho ya simulizi yetu hii ya Ally Bodaboda. Nashukuru sana sana kwa kipekee kabisa kwako wewe msikilizaji ambaye umetumia muda wako kunifuatilia katika simulizi yangu hii ya kwanza. Nasema tena asante sana, asante sana msikilizaji ambaye tumekuwa wote hapa Mansabuna Simulizi kwa mara ya kwanza, na kushukuru sana sana na kutakia kila la heri, na wewe upate sapoti kwenye kila jambo lako la jema. Usisahau kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi nyingine nzuri zipo hewani tayari. Bye.